Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26.
Maana kama vile mwili
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo. Andika ujumbe ni imani ya matendo. Hakuna kitu ambacho kinafanyika nje ya imani yako. Lolote unalolifanya katika maisha yako, nyuma yake kuna imani. Unapoamini jambo, uelewe kuna nguvu katika imani. Kila jambo unaloliamini, nyuma yake kuna nguvu ya hiyo imani.
Amina.
Maana imani ziko aina mbili. Kuna imani ya Mungu na kuna imani ya shetani. Na ipo imani ya maneno na kuna imani ya vitendo. Kuna mtu anaamini tu kwamba Yesu anaponya. Kuna mtu anaamini Yesu anaponya kwa maneno. Yaani anaamini tu anaponya. Lakini ukija kwenye swala la uponyaji haamini. Kuna mtu anaamini kwamba Yesu anaokoa. Kuna mtu anaamini kwamba Yesu anabariki. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna imani ya maneno na kuna imani ya matendo. Sema sawa. Sisi leo tutajifunza imani ya matendo. Sema imani ya matendo. Hiyo imani ya matendo ndio tunaanzia pale. Neno letu la msingi ni Yakobo sura ya 2 mstari huo wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Yaani maana yake nini? Kuamini alafu usifanyie kazi kile ulichokiamini ni bure. Kukubali alafu usifanye kama nilivyoambia ni bure. Imani yenye matunda, imani yenye kufanikisha, imani yenye ushindi ni imani ya matendo. Hata wale wakoma waliamini kabisa, tukikaa hapa tutakufa, tukienda tunaweza tukafa, bora tuende, wakituacha tuache, wakituua tuue, lakini mpaka uamini. Kwa hiyo kile unachokipata kwenye maisha yako, cha kwanza mpaka uamini. Mwanafunzi hawezi ukafaulu kama hujaamini unaweza ukafaulu. Huwezi biashara yako ikakua kama uamini kwamba biashara yako inaweza ikakua. Huwezi ukaacha pombe kama uamini kwamba Yesu anaweza akakata kiu ya pombe. Huwezi ukaolewa kama uamini unaweza ukaolewa. Lazima kwanza uamini. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini Mungu yupo. Sasa hiyo imani unayoamini nataka sasa tuiwekeze kwenye vitendo. Sema sawa. Sema sawa. Niseme nisiseme? Kama unavyoona kimwili na kiroho ndivyo watu wanavyoishi. Kuna mtu ukimwambia kitu anaitika, hafanyi chochote. Kalime anaitika, hafanyi chochote. Imani pasipo matendo imekufa. Ukisema unamwamini Yesu ambaye haumwamini katika matendo, imekufa. Upendo pasipo matendo yamekufa. Neno pasipo matendo, hilo sio neno, ni maneno. Umoja pasipo matendo, huo sio umoja, ni upamoja. Sababu kuna utofauti wa umoja na upamoja. Umoja manake ni watu wafanye kitu kimoja, wanuie jambo moja, wafanye pamoja. Shida mwenzako ni yako, kilio cha mwenzako ni chako, mateso ya mwenzako ni yako. Lakini kama wewe utakuwa unasema neno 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 uliamini, nimekufa hiyo. Haleluya. Nisomee Yakobo 2:17.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 17.
Inasemaje?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo
imekufa Mwake.
Imekufa nafsini mwake. Kama imani yako ya kumwamini Yesu, huwezi ukawekeza kwenye matendo. Ukiambia nenda kafanye biashara, haufanyi. Kafanye kazi, haufanyi. Kashuhudie, haufanyi. Imani hiyo imekufa. Yakobo 2:20
Yakobo sura ya 2 mstari wa 20.
inasemaje?
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Kwa maana hiyo imani ikiingia, sawa, maana yake huwa inakuwa. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, tuongezee imani. Imani huwa inakuwa kidogo kidogo, imani huwa inakuwa kidogo. Ndio maana kila unalolisikia nyuma yake kuna imani. Yaani kila unachokisikia kinaweza kikakujengea imani. Kila unachokisikia kinaweza kikazaa imani fulani ndani yako. Yale unayoyaona, yale unayoyasikia yana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako.